Shaka mashindano hayo ya shule za upili, mtazamaji. Haya, tuachane na michezo ya shule za upili, tuangazie sasa mchezo wa sataranji. Ni kwamba Gathoni Kailin wa klabu ya Black Knights aliibuka kidedea na alama 6 kwenye kitengo cha wasichana wasiozidi umri wa miaka 18, huku Fidel Owino wa shule ya Dawamu Leadership akishinda kitengo cha wazi cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 katika mashindano ya sataranji ya chipukizi. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Upande mwingine, Salma Mohamed na Gloria Wakoli walimaliza wa pili na tatu mtawalia kwenye kitengo cha kinadada, nao Kerry Kambi na Fidel Opunga walimaliza wa pili na watatu kwenye kitengo cha wazi. Wakati huo huo basi, Cyprian Mbaabu wa klabu ya Marvins alivuma kwenye kitengo cha wazi cha wasiozidi umri wa miaka 16, huku mwenzake Dylan Gisharu akichukua nafasi ya pili, naye Rene Michael akimaliza watatu. Natania Hawi ndiye aliyemaliza wa kwanza katika kitengo cha kinadada akifuatiwa na Angel Gilana Muthoni na Linet Asherushela wa shule ya sekondari basi ya Moi ambayo ilivuma zaidi na kutawazwa mabingwa.
And even in the marginalized areas. So chess has given even children critical thinking.
For us as a school, the chess club has really grown, especially when we are hosting right now. Initially, we used to have like 10 to 12 students, but now we have more than 20.
We're having a challenge with the high schools because there's low uptake of the game. We usually register fewer numbers compared to the cadets. And as Nairobi County Chess Association, we're going to drive the agenda of chess in schools, especially in the high school, so that we can have the same turnout as we have in the cadets section.
Haya, tuachane basi na sataranji.